Jengo letu na huduma ambazo wanazitoa hapa, kuna massage pale chini ile jengo unaweza kupata massage, pia kuna kinywaji na chakula, pia kuna vyumba, kuna katika hoteli kuna room 9. Pia kuna boma tour ni kwa mmoja shilingi 3,000. Kwa tuanze boma tour. Ni kusimulia historia ya jengo pia na vitu vinavyoishi. Tuanze boma tour. Tuanzie hapa boma tour hiyo. Jengo letu lilijengwa mwaka 1895 chini ya Wajerumani. Ilikuwa inatumika kama njia mbalimbali ambazo walikuwa wanatumia. Kama ilikuwa inatumika kama sehemu ya ulinzi, kama tunaona hapo kuna hizo hapo tawa hizo ambazo walijenga Wajerumani ambazo kama za ulinzi. Pia wakatumia kama sehemu ya mahakama, ndio kuna mahakama, pia sehemu ya vikao walikuwa wanatumia. Kuna hizi hapa ni mabomu ambayo ilikuwa ni vifaa ambavyo ilikuwa kupush mabomu kipindi cha vita ya kwanza ya dunia. Kwa walikuwa wanapush hapo, wanaenda kule wanapush mabomu yanaenda kwa malengo. Pia kwa sasa hivi inatumika kama jengo, inatumika kama chuo cha ufundi wa hoteli pia na hoteli yenyewe. Kwa mafunzo ya hoteli ni bure.
Vigezo vya kusoma, vigezo vya kusoma hoteli, vigezo vya
Vigezo uwe na akili timamu tu.
basi nitakuja.
Usisumbue watu. Pia na huu mlango ni wa mkoko ambao alitengeneza mzee mmoja ambaye anaitwa Mzee Mtondoo. Kwa alitengeneza kwa mti wa mkoko ambao unapatikana baharini. Kwa baadaye alitengeneza kwa ajili ya sherehe na nchi yake na Wajerumani. Pia hapa kuna nyororo hizi ambazo zilikuwa zinawakilisha wahudumu katika kipindi hicho.
Hiyo waliweka Wajerumani.
Waliweka Wajerumani. Na huu mlango huyu mtu alikata mkono wake umekata na Mjerumani. Kwa toka mwaka 1998 angekuwa
1900 1800.
895. Pia kuna haya mawe yamewachwa wazi, jengo mzima tumetumia haya mawe ambayo kwa Kiswahili ni matumbawe. Nasema ilikuwa baharini alikuwa anashikana. Kwa nyumba nyingi sana za Mikindani wametumia haya mawe kwa sababu yanakaa kwa muda mrefu. Na tumetumia mchanga na chokaa jengo mzima.
Mchanga na chokaa vinashikana kama simenti.
Kwa hiyo mchanga na chokaa basi. Pia mwaka 1895.
Kwa hiyo hii hapa ni mchanga na chokaa.
Mchanga na chokaa na haya mawe matumbawe.
Inaonekana kama ni simenti kabisa.
Hapana, hujaweka simenti. Mchanga na chokaa.
Kumbe ukishaweka mchanga na chokaa na maji inakuwa kama simenti.
Inategemea na mawe yenyewe, mawe saa ingine yanashikana. Pia na huu mlango wa zamani.
Zamani sasa hizi lazima.
Salama, karibuni.
Asante.
Zamani kuna mtu walikuwa wanatumia kuhifadhia silaha kwa Wajerumani. Ila kwenye jengo walikuwa wanatumia kuhifadhia vitu vyao vya thamani kama pesa na dhahabu.
Nalipia mambo ya
Na huu ni mlango wa chuma. Pia mwaka 1895 hujabadilishwa chochote. Unapaka tu rangi.
Mm.
Hapa sasa
Unaona hii honi ndio tuko hapa,
ni Mtwara.
tulipokuwa ndo hapa. Kwa ikifika hapa hakuna pa kwenda, ni baharini, lakini ukifika hapa ndio uingie hii barabara ya Songea.
Karibuni.
Kwa hiyo Mtwara juu mahali hapa.
Hivi sinashika hivi sawa. Wewe sio mbebaji muuliza mimi. 80.
Kilo 80 dai 75 au 80 hivi vinanyanyuka kama
Si ulikuwa unanyanyua hivi kwa hapo ulikuwa unakufa.
Kwa hiyo wewe ungeuza kwa bei ndogo.
nakupa basi nipeleke. Ni zito.
Sasa walitengeneza ni chuma eh?
Ni chuma, asili ya chuma, udongo kama asili ya chuma.
Ni cast iron, I think so.
Sasa
Ni cast iron.
Ati hebu tuone unyanyue tuone ungeuza shilingi ngapi siku hizo.
ili mbona nirusha mpaka lina uzito kama kidogo. Jepesi sana.
Basi wewe ungeuza kwa hela nyingi.
Tungepata nani?
Aya.
Katika sehemu ya malisho kwa kwanza kabisa tunaenda baharini, inasemekana kuna ila kwa sababu limezibwa kwa shughuli ambazo zinaendelea, na wanasema serikali watakuja ili kupima kama kweli ilikuwa inatumika katika njia hizo.
Yaani mwaka 1895 mpaka leo wanakuja kupima. Waambie wabaki
Au ungepata
kwa mtu anayetaka kujisikia mfungwa anakuja.
Zamani palikuwa
Mama hata huu mzigo hata huu mzigo upo navyoyaogopa maji.
pia Old Court House kibao ambao zamani ilikuwa mahakama, ilikuwa na kama ukifanya makosa walikuwa wanakuchukua na kuweka hapa na wana hukumu pale katikati, alikuwa anakaa jaji na pembeni pale pembeni na kule pembeni alikuwa anakaa wenye kesi ambao wanataka kufungwa, na huku pembeni na huku alikuwa na wasikilizaji wa kesi ndio walikuwa wanakaa. Ila kwa sasa hivi tunatumia darasa ambalo tunasoma Kiingereza na mafunzo.
Kwa kesi ya ujinga inahukumiwa.
Pia kuna mizinga ya nyuki ambao wanafuga nyuki wadogo
wale wadogo. Ile vitu vinarukaruka wadogo.
ambao ni hawaumi isipokuwa tu labda tuende kule juu sasa.